Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha Jahara, ambapo hapa tunakutana na wageni mbalimbali tukizungumza yale ambayo tumeyaandaa, na kama ilivyo ada, kila inapofika Jumatatu tunakuwa na mada ya usalama barabarani. Mimi naitwa Silvano Kaira na leo tutazungumza kuhusu lijue gari lako. Ninaye hapa Staff Sergeant Teresia Bayona, yeye anatokea trafiki makao makuu, na tutazungumza tunaposema lijue gari lako ina tafsiri gani, na pengine tutaangalia pia umuhimu wake. Basi yeye ndio mwenye jukumu la kutupitisha katika yale ambayo tutayazungumza siku hii ya leo. Afande, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa, tunaposema lijue gari lako unakusudia kutuambia nini?
Ndio. Tunaposema lijue gari lako inamaanisha kwamba dereva pamoja na mmiliki wa kile chombo wanatakiwa walifahamu gari ili waweze kulitumia kwa usalama na sahihi wanapokuwa wanatumia barabara. Kwa maana hiyo dereva pamoja na mmiliki wote wanatakiwa walijue hilo gari ili kuweza wanapotumia, kwa sababu wanatumia barabara, wanakuwa wanatumia na makundi mengine yanayotumia barabara. Kwa maana hiyo wanatakiwa walijue ili kuweza kuepusha madhara au matatizo mengine ambayo yanaweza yakatokea wanapokuwa wanatumia kile chombo wakiwa barabarani. Kama tunavyofahamu ndugu mtangazaji, katika matumizi ya barabara tuna makundi sita yanayotumia barabara. Kwa maana hiyo makundi yote hayo yanatakiwa kila mtu afahamu kitu ambacho anakitumia. Kwa mfano kama ni dereva anaendesha gari, anatakiwa afahamu chombo chake. Kama ni pikipiki, basi anatakiwa anayeendesha kile chombo akifahamu. Lakini pia kuna vyombo vingine vya baridi pia, na wale wanaovitumia nao wanatakiwa wafahamu kwamba chombo anachokitumia anakifahamu kivipi. Ndio. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tafsiri ya kwamba lijue gari lako ni kwamba dereva na mmiliki wote wanatakiwa walifahamu ili waweze kulitumia kwa ufanisi na kwa jinsi ya waweze kuwa salama wanapokuwa barabarani au wanapokuwa wanatumia hicho chombo chao.
Yeah. Sawa, ni namna gani sasa dereva anaweza akalijua gari lake?
Asante sana. Dereva anatakiwa alijue gari lake pale ambapo kabla ya kuanza kuliendesha na baada ya kuliendesha. Kwa maana hiyo sasa, kabla ya kuanza kuliendesha anatakiwa apate muda wa kulikagua kwanza. Lakini pia tofauti na hapo, anatakiwa dereva au mmiliki alijue gari lake kiundani zaidi, ajue mifumo ya lile gari, ajue breki zinafanyaje kazi. Yani kwa mfano kama kwenye magari yetu ambayo tunatumia mle ndani kuna sehemu inaitwa dashboard. Inaitwa dashboard. Sasa kwa Kiswahili sio nitaitafsiri vipi, lakini kwa Kiingereza inaitwa dashboard.
Yeah.
Sio niseme kioo kiko inafahamika kwa watumiaji wanaotumia vyombo vya moto.
Yeah. Lakini ni neno ambalo linafahamika, sio geni. Yeah.
Kwa hiyo alifahamu pale kwenye dashboard kwamba ikiwaka taa ya nyekundu au inayowaka labda inaonyesha engine, check engine, ajue kwamba kwenye gari yangu kuna shida sehemu fulani. Yaani ajue kuisoma pale kwamba hata pale kwenye dashboard kuna taa za aina nyingi nyingi unapowasha taa gari lako hivi zote zinawaka. Kwa hiyo ajue kuzisoma. Na akishajua kuzisoma atajua kwamba taa fulani ikiwaka inaniashiria kitu gani. Kwa mfano imewaka taa labda inayoonyesha kwamba hamna mafuta. Kwa maana kama unalifahamu gari lako utajua kwamba hii gari langu mimi leo ninapoliwasha hivi halina mafuta. Kama haulifahamu ina maana utawasha utaondoka, mwisho wa siku itafika mbele gari itafanya nini? Itazima, aidha katikati ya barabara au popote pale. Lakini pia natakiwa usome, ujue kusoma kwamba pale kuna temperature kwenye ile gari, kwa ile temperature kile chombo kwa sababu kinatumia mfumo wa umeme lazima ukijue. Kwa hiyo ikiwaka ile taa inayoonyesha kwamba temperature iko juu sana, inatakiwa ujue, ulijue.
Yeah.
Ndio maana ya kulijua gari lako. La kwa mfano, nitoe mfano kidogo, mimi wakati naanza kuendesha gari, nilikuwa naendesha gari.
Yeah.
Kwa hiyo naendesha, nimefika sehemu nikaona kuna pale kwenye dashboard kuna kadude kama ufunguo hivi kanawaka kama. Najiuliza, aka ufunguo kana maana gani?
Yeah.
Mbona sielewi. Tunaenda naenda. Kumbe sasa ndio ilikuwa inanialert kwamba nini? Temperature inazidi kufanya nini? Kupanda. Sasa kumbe tumefika mahali tunaanza kuona kule mbele moshi. Moshi. Basi kabidi nipaki pembeni, lakini ningelijua mapema kwamba hichi kitu kinanitaarifu kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea au kuna temperature inazidi kupanda, ningefanya nini? Ningesimama, alafu mambo nikaweza kurekebisha.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ya kusema kwamba ulijue gari lako, lakini pia uweze kujua hata ishara ambazo zinatokana na zinatokea pale unapokuwa unaendesha gari. Kuna ishara ambazo zinaweza zikajitokeza wewe mwenyewe ukazijua kama unalijua gari lako.
Mm.
Ndio maana tunasema lifahamu au lijue gari lako. Kwa hiyo ukishalijua sasa, katika hizo zote nilizozitaja, hata breki unakuwa unajua kwamba unapokuwa nakanyaga na breki kuna ishara ambayo unaisikia ipo au haipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukikanyaga breki ukajua kwamba ikipitiliza, unajua kabisa kwamba breki hafanya nini, hakuna.
Yeah.
Lakini ukakanyaga unaisikia, unajua kwamba breki ipo. Kwa hiyo unatakiwa ulijue, lakini pia unatakiwa ujue kwa vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye gari lako.
Mm.
Na taja gari kwa sababu leo tunazungumzia kulijua gari.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa, kuna vitu vingine pia ambavyo unatakiwa ujue kwamba vinatakiwa viwepo kwenye gari. Kwa mfano fire extinguisher, triangle, Lakini pia kuna nyaraka pia ambazo unatakiwa ujue kwamba pia zinatakiwa kuwepo kwenye gari, kadi ya gari, stika za zozote zile.
Mm. Yeah.
Kwa mfano siku hizi, zamani tulikuwa tunabandika stika za bima, lakini siku hizi angalau mambo yamebadilika.
Yeah.
Lakini pia huwa na stika ya wiki anaenda kwa usalama, kwa hiyo viwepo kwenye gari. Lakini pia kuna unatakiwa na leseni, leseni unatakiwa uwe nayo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinavyopelekea kwamba ulijue gari lako. Lakini vifaa vingine ambavyo pia unatakiwa uvifahamu kuwepo kwenye gari, kwa mfano spare tire inatakiwa pia iwepo kwenye gari, vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tafsiri ya kulijua, kulifahamu gari lako ni pamoja na hivyo.
Yeah.
Ndio.
Nini faida yake sasa?
Faida ni kubwa sana. Kwa mfano ukishalijua kama nilivyoongea hapo awali kwamba ukishafahamu kwamba muda huu kwenye dashboard inanionyesha check engine, umeshafahamu kwamba kwenye gari kuna tatizo, either kwenye engine yenyewe au kwenye mifumo mingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi wewe kuwahi mapema kabla hujapata madhara. Lakini pia inaweza ikakuondolea pia kutopata yale usumbufu wa kulipa faini za hapa na pale, kwa sababu gari linapokuwa umefanya obstruction barabarani, unaweza ukajikuta kwamba unaandikiwa faini ya kufanya obstruction, lakini pia kukuokolea muda, lakini pia kuweza kutunza chombo chako, kwa sababu kadiri gari litakapokuwa linazidi kuharibika au wewe bila kufahamu, kwa kitu kinaharibika leo kingine kitaharibika kesho, na maana utajikuta unaingia katika matengenezo makubwa ambayo ungewahi mapema ungeweza kutengeneza mapema.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia unakufanya wewe kuendesha chombo chako ukiwa huru unapokuwa barabarani.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni faida mojawapo ambazo zinakufanya wewe kutumia gari lako huku ukiwa unalijua gari lako.
Mm. Kuna madhara gani ya kutokulijua gari lako?
Ndio. Madhara ni mengi sana. Kwa mfano ajali za barabarani, kama tunavyofahamu kwamba usipojua kwamba breki haifanyi kazi, baadaye ukaenda barabarani breki inakata ghafla, aidha itapoteza mwelekeo na huwezi jua uko katika sehemu gani, labda uko kwenye mteremko mkali au popote pale.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukasababisha ajali, au ukakanyaga breki ikakataa ikaenda kugonga magari mengine au kitu kingine ambacho kitakuwa mbele yako. Lakini pia madhara pia ni inakupotezea muda, muda ambao ungeutumia labda kuwahi kwenda kazini au kufanya kazi zako nyingine za msingi, unajikuta wewe sasa unakaa pale kuanza kushughulikia lile jambo ambalo limetokea kwa wakati huo.
Mm.
Lakini pia inaleta usumbufu pia kwa watumiaji wengine ya barabara.
Mm.
Kwenye barabara zetu kama hizi katikati ya mji unaweza ukakuta zinafanya foleni iwe kubwa sana kwa watumiaji wengine wa barabara.
Yeah. Mm.
Ndio.
Eh, kazi mnazozifanya ni zinawakutanisha na makundi tofauti yanayotumia barabara, wanaotembea kwa miguu, madereva wa kila aina ya chombo ikiwemo wa magari.
Ndio.
Kwa namna ambavyo mnakutana nao, kuna wakati mnawakagua, mnagundua makosa mbalimbali, mnadhani wanayajua magari yao?
Unaweza ukakuta ni changamoto kwa wengine kama nilivyoeleza hapo awali, kwa sababu kabla hujaanza kuendesha chombo chako cha moto unatakiwa kwanza uende shule, uende chuo, au uende katika vyuo ambavyo vile vimesajiliwa au vimeruhusiwa kisheria.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukishaenda shule sasa au chuo, huko uendi kwa ajili ya kupata leseni tu, kule utafundishwa pia jinsi ya kulijua gari lako.
Mm.
Kwa hiyo wewe kama dereva sio tu kwamba unapata leseni kwa ajili ya kuendesha kile chombo, lakini unatakiwa pia ulijue gari, ujue mifumo Ya kile chombo, ujue kwamba unapoendesha ukasikia hitilafu yoyote ile, ujue kwamba yawezekana ni kitu fulani.
Mm.
Ukisikia moshi unatoka ambao au harufu ambao hujaielewa, ujue kwamba hii inaweza ikawa 1 2 3. Kwa hiyo unatakiwa ujue kupitia njia ya kwenda kusoma pale unapofundishwa kwa ajili ya kupata leseni, basi uweze kujua na chombo chako unachoenda kukiendesha. Kwa mfano, nataka umeenda kusoma labda kuendesha pikipiki, lazima uijue pikipiki yako unayoenda kuiendesha.
Yeah.
Huwezi kwenda kuendesha pikipiki bila kuijua, lazima uijue. Kwa hiyo kwa njia hiyo ni lazima kila mtumiaji yoyote ambaye atataka kutumia chombo cha moto au kukiendesha au mmiliki, lazima aende shule akafahamu jinsi gani ya kuweza kulijua au kukijua kile chombo ambacho anaenda kukitumia.
Yeah. Nini wito wako sasa kwa madereva na Watanzania wengine wote wanaotumia barabara?
Wito wangu mimi ni kwamba ninawashauri pia kwamba wamiliki na vyombo vyote vya moto, lakini madereva wote waweze kuwa wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara, ukaguzi wao wao wenyewe, sio lazima ukaguzi ule wa lazima kwamba ukamatwe ufanye nini. Fanya ukaguzi wako wa mara kwa mara, lakini pia kufanya service kwa wakati, lakini pia kufuata sheria zote za usalama barabarani pale wanapokuwa wanatumia barabara. Yaani madereva wote pamoja na wamiliki wafuate sheria zote za usalama barabarani pale wanapokuwa wanatumia barabara, kwa sababu tunasema yote haya tunayoyafanya, elimu tunayoitoa kila makundi yanayotumia barabara, lengo kubwa na nia na madhumuni ni kuweza kupunguza ajali za barabarani na kama sio kuzimaliza kabisa.
Yeah. Asante sana mtazamaji, ni Staff Sergeant Teresia Bayona kutokea Traffic makao makuu. Tulikuwa tunazungumza hapa Lijue Gari Lako. Amezungumza vitu vingi sana, lakini kikubwa ni umuhimu unaopatikana baada ya dereva kulijua gari lako, lakini hii pia inachangia kupunguza ajali za barabarani. Mimi naitwa Silvano Kayera, sina la ziada mpaka kufikia wakati huu. Asante na kwaheri.